Lakini naomba nipo chini ya miguu yako ufanye urudi. Mtoto amegongwa na pikipiki. Yaani sielewi hapa nitafanya nini, kama unavyojua siku ya tatu leo hujarudi nyumbani. Sina hata mia kumpeleka mtoto hospitali na ameumia vibaya mno. Yaani mume wangu sijui hata nafanya nini. Please, nipo chini ya miguu yako. Mimi na wewe ugomvi wetu tutamalizana, lakini naomba ujali mtoto wako kwanza, mengine atafuata. Fanya urudi mume wangu.
Kumbe Kila naye pia ni mume wa mtu. Kwani amenidanganya kama hajaoa, kumbe ameoa. Kumbe Kila una mke na mtoto. Kila una mke na mtoto. Kwa nini Kila ameniongopea mimi? Ah. Kila. Kila. Amka, simu yako inaita.
Achana nao bwana. Nataka kutuharibia usingizi wetu tu.
Niachane nao wapi kwa sababu ushajua ni mke wako? Kila pokea simu. Kila pokea simu. Kila kumbe umeoa, unanidanganya Kila. Kila kwa nini unanidanganya Kila? Kumbe umeoa Kila. Kwa nini unaniongopea mimi kama utanioa?
Sikiliza mwana. Sio wote ambao wanaoana ni kwamba wamependana. Hapana. Kuna wengine wameoa kwa kulazimishwa. Kuna wengine wameoa kwa matukio yaliyotokea akasababisha mpaka waoe. Mwana, mimi nakupenda sana.
Hapana Kila, hapana. Mke wako kapiga simu Kila, mwanao kapata ajali Kila. Kila naomba uondoke kwangu. Kila mimi sikutaki, naomba uondoke kwangu Kila.
Njoo tuzungumze mwana.
Kila toka kwangu, mimi sitaki, toka kwangu Kila. Mimi sitaki, naomba uondoke kwangu. Kila toka kwangu, Kila toka kwangu.
Basi.
Kila muongo. Kila umeniongopea, toka kwangu. Kila naomba utoke kwangu. Kila naomba utoke Kila, mimi naomba utoke Kila muongo. Kila umeniongopea Kila. Kila naomba utoke kwangu, umenidanganya hujaona, naomba utoke kwangu.
Sawa. Mwana, natambua nakupenda sana. Sawa.
Sitaki, toka kwangu. Na huo mlango Kila unaotokea. Sitaki tena nikukute Kila umerudi kwangu. Mimi na wewe Kila basi, sikutaki tena. Sikutaki tena Kila. Sikutaki, sikutaki Kila.
Nashindwa hata nianzie wapi nikuelezee. Nimetoka kwa yule mshangazi wangu kule, hauwezi amini, nimemkuta anaingia na jamaa mwingine ndani, na inavyoonekana amenizidi kipato. Kinachoniumiza zaidi, nimeachana na Lucy hata wiki mbili hazijapita, alafu leo mwana anaingiza mwanaume, na tena yule mwanaume anaonekana kabisa kwamba amenizidi mimi kipato. Na niliamini ya kwamba atanijali, atanipenda, lakini imekuwa tofauti na hivyo.
Shebi, unajua unachokoseaga ni hapo tu. Nashangaa umeachana na shemeji ambaye ni mzuri tu, Lucy. Umeelewa? Afu kaenda kumvagaa wewe jamaa. Je, kipindi wewe ulivyowaona naye walikuona?
Hawakuniona, ila mimi niliwaona.
Inabidi umtafute Lucy umuombe samahani.
Sawa, nitajitahidi nimtafute.
Kama uwezi, basi mimi nikikutana naye nitamwambia.
Nitashukuru sana rafiki yangu kama ukifanya hivyo.
Sawa ndugu yangu, nisipendi kukuona ukiwa hivyo. Unaelewa? Na pia upunguze. Na chengine cha kushauri ndugu yangu, inabidi ukacheki afya yako. Yaani ninavyokuona ona kama upo haupo vile.
Unamaanisha kwamba?
Ah, nimekutania tu ndugu yangu. Inabidi uchangamke changamke. Si unaelewa?
Sawa.
Vipi?
Mdogo wangu huyo. Niambie.
Safi.
Ah, vipi tena?
Vipi na mwanzo yetu dada?
Singewete stuli mdogo wangu.
Kanchukua stori ya nini wakati mimi nataka nikae ndani?
Amna mdogo wangu, nikwambie kitu. Ndani na mgeni leo. Afu mgeni mwenyewe wa heshima sana.
Sasa mgeni mimi ndugu yako ni kitu kwamba siwezi hata kuingia ndani kisa mgeni wako.
Sijamaanisha hivyo. Ndani na mgeni mdogo wangu, sijui nilete stuli ukae. Mimi najua.
Hata kama bwana, mimi nataka niingie ndani nikaangalie movie bwana.
Alafu hata hivyo mdogo wangu leo mimi sijapika. Nisubiri hapo sasa mimi nifanye mazingira, nipike ili ule, sawa?
Sijapika mpaka sasa hivi? Ah, mimi siwezi kuvumilia njaa bwana, nipe 2000 mimi nikale bwana. Ah.
Oh, basi sawa. Subiri dakika moja.
Ah.
Sasa shika hii mdogo wangu. Hiyo sasa utakula mchana na usiku. Maanake mimi na wewe kuonana kesho asubuhi.
Yaani mgeni wako yupo mpaka asubuhi?
Maanake mimi nitakushaondoka asubuhi.
Usiku nisije tena.
Usije, maanake nimekupa leo, maana unakula mchana na usiku.
Ah, sema wageni wako sema wajitambulishe bwana. Maswala mimi nakuja hapa naishia nje, sio na nini mimi sitaki bwana.
Sawa.
Wewe unajua mimi nikila hapa ndo nashiba, nikila kwa mantilio kwa sishibi yani.
Sawa.
Waambie bwana jitambulishe bwana. So siku mimi nakuja tena hapa namkuta sijui nini, sijui nini, nisimame nje mimi hayo mambo. Tutakuja kugombana.
Sawa mdogo wangu. Sawa.
Waambie bwana. Kama ananisikia bora nisikie tu ndani.
Ah, basi sawa mdogo wangu. Basi nenda mdogo wangu. Sawa. Kesho nitakupikia chakula kizuri.
Ah, nazingua sister bwana.
Odi. Odi. Ah, asante. Ah, sasa hizi. Shikamoo. Samani. Nilikuwa namuulizia Lucy, nimemkuta. Naomba uniitie mara moja.
Weusi. Kuna mgeni wako.
Yaani ningejua kama ndo wewe nisingekuja kukusikiliza. Nimekuja tu kwa heshima ya shemeji yangu. Tena ongea haraka haraka.
Lucy kipenzi changu, kwanza nashukuru sana kwa ujio wako. Lucy, nakuomba unisamehe sana. Natambua ujinga niliofanya, sipaswi hata kusamehewa, lakini yale ya nyuma ambayo yametokea yasiwe sababu ya kuua mahusiano yetu.
Hebu Lucy, subiri kwanza. Usije ukaniambia kwamba mgonjwa amefariki.